Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: wananchi wa maeneo ya mji wa Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wawashukuru walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania kwa kuanzisha kampeni ya afya na amani.
Na ni kuwashukuru kabisa kampuni ya Watanzania namba 9 kwa kazi kubwa ambayo ya kuweza kukabidhi na madawa kwa wakina mama, wakina baba, kuna watoto wa ndani ya kituo kia afya kia Mavivi na hata kituo kia afya kilichokuwa huku katika mji wa Mbau.
Na wanasema wiko ndani ya projet amani na afya. Wanasema bila afya mtu hawezi kuwa na amani. Wanasema afya mbele ya yote, juu ukiwa na afya njema utafaa kazi yoyote ya maendeleo.
Na leo katika Jifunze Kiswahili tuko Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA kupata ufafanuzi wa msemo fanya ilham. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 5 mwezi ni Januari mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za UN. Leo katika mada kwa kina tukimulika kampeni ya afya na amani iliyoanzishwa na walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanaotoka Tanzania Tanzbat 9 huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Siku chache baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutangaza kuondoa marufuku ya vyama vya siasa nchini humo kufanya mikutano ya kisiasa, ofisi ya kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu imezungumzia hatua hiyo, kama asemavyo msemaji wake Seif Magango.
Hatua hii ambayo ameichukua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutupilia mbali marufuku dhidi ya mikutano ya kisiasa nchini Tanzania ni hatua nzuri na pia ushindi mkubwa kwa demokrasia na haki za kibinadamu, ikiwemo haki ya watu kukusanyika kwa hali ya amani na pia kujieleza kama wanavyotaka.
Huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani MONUSCO umeendelea na jukumu lake la kulinda raia, ambapo katika doria hivi karibuni zaidi walinda amani kutoka Morocco wameendesha doria katika mji wa Kichanga jimboni Kivu Kaskazini, eneo ambalo awali ilikuwa vigumu kufikika kutokana na ukosefu wa usalama kusababishwao na mashambulizi kutoka kwa waasi. Na tukitamatisha huko DR Congo, shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO limeendelea kusaidia harakati za jamii za kuelimishana kuhusu ugonjwa wa kipindupindu ambao umeripotiwa kukumba wakimbizi wa ndani walio kwenye kambi zilizoko ukanda wa afya wa Nyiragongo jimboni Kivu Kaskazini. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye utakuwa na wasaa wa Jifunze Lugha ya Kiswahili na tutaungana na mtaalamu Onis Gala kutoka BAKITA. Baki nami tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kikosi cha 9 cha walinda amani kutoka Tanzania Tanzbat 9 kinachohudumu chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini DRC MONUSCO kimeanzisha kampeni ya kutoa misaada kwa jamii. Kampeni hiyo itakayodumu kwa takriban siku 10 imepewa jina la Afya na Amani, ikihusisha pamoja na mambo mengine kupeleka dawa katika vituo vya afya, zahanati na hospitali za baadhi ya maeneo ya uwajibikaji wa kikosi hicho katika mji wa Beni kaskazini mashariki mwa DRC. Afisa habari wa kikosi hicho Captain Denis Elhaya anaripoti.
Akipokea dawa hizo, muuguzi mkuu wa kituo cha afya cha Mavivi, Kisu Kanyambala, amewashukuru kwa msaada huo na kubainisha kwamba kikosi hicho kimekuwa kikitoa misaada mbalimbali katika kituo hicho cha afya ikiwemo wodi ya kina mama na watoto pamoja na sehemu ya chakula ambayo itakamilika karibuni.
Tunashukuru sana kikundi hicho cha Watanzania wa MONUSCO wanayoitwa Contingent Tanzania la MONUSCO. Tunawashukuru kwa hiyo msaada wanaotuletea, na ni msaada mkubwa ambayo inakuwa ndani dawa. Hivi dawa ilikuwa lazima sana tuipate na tulikuwa tunaikosa. Hivi tunashukuru sana kwa hiyo msaada ambao utasaidia watu yote, wagonjwa wote, wamama, watoto na watu wakubwa wote watapata, watafaidika kwa hiyo msaada ambayo wanatuletea. Kwa kikosi hicho cha Tanzania tunasema asante sana, kwa sababu hiyo si mara ya kwanza kutusaidia. Wanatusaidia tena na tena. Walitujengea maternite, leo wanatujengea refectoire, nafasi ambako wagonjwa wa maternite na wa hospitali watakuwa na kulia chakula. Na mtakamata picha hizo, iko picha nzuri sana. Hivi tunashukuru sana ndugu zetu wa Tanzania kwa hiyo ambayo wanatufanyia, wanaendelea kututendea kwa kikosi chao. Hivi tunawashukuru sana.
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha 9 cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania, Luteni Kanali Barakaeli Jackson Mlei, amesisitiza kuhusu suala la ushirikiano baina ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa na wananchi na kueleza kuwa wananchi wanapokuwa na afya nzuri wataweza kushiriki vyema katika kuleta amani ya maeneo yao.
Tumekuja kuendeleza kampeni yetu ambayo tunaifanya ndani ya majuma mawili. Kampeni hiyo tunaita Afya na Amani mwezi huu wa Januari. Kwa maana hiyo tutakuwa na majuma mawili ya kufanya hiyo kampeni. Tutapita katika hospitali, zahanati na vituo vya afya vya eneo letu la uwajibikaji. Kwa hiyo tumeanzia na hapa Mavivi ambayo ndio majirani zetu. Tukasema hapana, ili mtu aweze kuwa na amani lazima awe na afya nzuri, na tukaona basi tushiriki nao katika kuhakikisha watu wanakuwa na afya nzuri. Leo tumekuja kutoa baadhi ya dawa ambazo tutasaidia ndugu zetu hasa wamama na watoto, pamoja na kuwasaidia dawa, lakini hizi zahanati au hospitali zimekuwa na changamoto nyingine. Baadhi ya changamoto ambazo tumezipata hapa, hospitali haina sehemu ya kulaza miili kwa maana ya mochwari, pia haina uzio kwa maana ya fence, pamoja na sehemu nyingine za kufanyia usafi kwa maana ya sehemu ya kusafisha nguo hasa kwa wamama wajawazito. Kwa hiyo hizo changamoto tumezichukua, lakini kutokana na vipaumbele ambavyo tumeweka hasa katika hizi wiki mbili au majuma haya mawili ya kampeni yetu hii ya afya na amani, sisi tulianza na madawa, lakini kadri tunavyoendelea na siku za usoni, kulingana na nguvu ambayo tutakuwa nayo, basi tutaendelea kupunguza hizo changamoto moja baada ya nyingine. Na sio tu kwa maana kikundi cha 9, hata wenzetu ambao watakuja kikundi cha 10 tutawapa hilo, nao watajaribu kufanya pale wanapoweza. Na lingine ambalo tukiona liko juu ya uwezo wetu tutalifikisha ngazi za juu kwa maana ya MONUSCO au FIB, nao wataona kipi ambacho wanaweza kukifanya.
Naye Kavumba Dezenji, kiongozi wa wanawake katika eneo la Mbau, anasema.
Tulipokea wageni, ni wageni wa MONUSCO kikundi Tanzania, wanafika hapa kwa kutusaidia na dawa kwa kutunza zaidi sana wamama na watoto, na wanasema wiko ndani ya projet amani na afya. Wanasema bila afya mtu hawezi kuwa na amani. Wanasema afya mbele ya yote, juu ukiwa na afya njema utafaa kazi yoyote ya maendeleo. Juu usalama iboreshwe hapa kwetu Mbau, tunaomba muradi kama huyo wa afya, amani na maendeleo inaweza kutusaidia kuboresha amani ndani ya mgini wetu wa Mbau, na waendelee sana kupiganisha zaidi sana amani ndani ya mgini wetu.
Bukuka Makofi ni chifu wa kimila wa eneo la Mavivi, amewashukuru walinda amani kutoka Tanzania kwa msaada huo na kusema.
Kwanza ni kitu cha kushukuru sana, kwa sababu kitu kenye ulikuwa haujatarajia kuwazia kama utapata, lakini umekipata, ni kitu kenye inastahili ushukuru sana. Na ni kuwashukuru kabisa kampuni ya Watanzania namba 9 kwa kazi kubwa ambayo ya kuweza kukabidhi na madawa kwa wakina mama, wakina baba, Kuna watoto wa ndani ya kituo kia afya kia Mavivi na hata kituo kia afya kilichokuwa huku katika mji wa Mbau. Inaonyesha kama wanaendelea kuonesha hii uhusiano na upendo kupitia hiyo. Mwanzo wa mwaka sisi tunaona kama tumebarikiwa kwa sababu tulikuwa na shida ya madawa kwa ajili ya watu kuwa wengi kutoka huku na kule kwa ukimbizi na kukuja hapa mji wa Mavivi, na walikuwa wamekosa nafasi kwa ajili ya kukosa dawa ya kuweza kulazwa hapa na kutunzwa hapa, lakini tumeona kama hii itatuendelea kutusapoti sana hadi tena kuendelea kujua kama kwa ajili ya hizo siku kama miezi kama ngapi hiyo dawa hii itafanya kazi, itakuwa imesaidia sana wakina raia wote hao.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la kituo cha afya cha Mavivi katika mji wa Beni, ni mimi Captain Denis Alihaya, Tanzbat 9.
Shukrani sana Captain Denis Alihaya kwa kutupasha kutoka DRC, na bila shaka tutapenda kusikia mwendelezo wa kampeni hii ya afya na amani. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili, ambapo leo mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, anatufafanulia maana ya msemo fanya ilham.
Fanya ilham pia ni msemo na umekuwa ukitumika kwa baadhi ya watu ambao wanakuwa na jambo au wamelisikia jambo au wamefikwa na jambo katika mazingira ya kutaka kuonyesha kwamba wanatoa hisani au wanafanya jambo fulani kutokana na kuguswa kwa jambo ambalo limetokea. Pale hasa ambapo mtu anakuwa ametendewa jambo lililomgusa kihisia, naye akaamua kujibu au akaamua kufanya jambo lililomgusa kihisia kwa kutoa msaada au kwa kutoa shukurani na kadhalika. Huo ni msemo wa kawaida kabisa kwa Waswahili.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo, na kufikia hapo basi sina la ziada, lakini tukutane tena Jumanne ijayo kwa mada nyingine. Kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani.